Simba nguvu moja. Simba
Nguvu moja. Kweli? Kweli. Tunaitaka robo fainali? Ndio. Tunaitaka kweli robo fainali?
Tunaitaka.
Ah, mbona kinyonge? Tunaitaka kweli robo fainali?
Tunaitaka.
Eh?
Tunaitaka.
Tiketi yote tumenunua jamani?
Tayari.
Ah, yaani wote tuwe na matiketi yetu. Yaani tuhakikishe tunaitaka nini?
Robo fainali.
Tunaitaka nini?
Robo fainali.
Tunaitaka robo fainali. Labda ndugu zangu, mnasemaje kuhusu mechi ya Jumamosi? Wenzangu wa kijiwe hichi cha Karume, eti brother, hapo unasemaje wewe kuhusu mechi ya Jumamosi?
Mimi ninachosema hapa mechi ya Jumamosi ni kwamba tujitokeze washabiki, kwa sababu sisi ni namba 12 katika mashindano yale.
Yeah.
Kwa hiyo tutaenda pale kwa nguvu moja na tuna hakika tutashinda, kwa sababu kila kitu ni nia, na nia tunayo, tuna uhakika tutashinda.
Ndio.
Liwalo liwe, tutashinda.
Mzee wangu hapa anakuambia vyovyote vile tutashinda. Anasema vyovyote vile tutashinda. Unaambiwa vyovyote vile tutashinda. Tuko sawa jamani?
Ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Hapa unasemaje ndugu yangu? Kwanza unaitwa nani? Hebu tuambie.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ayubu John Wambura, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable.
Ah, okay.
Ndio mimi. Sasa kwenye maandalizi kuelekea mechi ya Horoya versus Simba, tunaona ni mechi ambayo ni nzuri kwa wanasimba, kwa sababu naamini wanasimba waliopo hapa na Watanzania kwa ujumla, hii ndio golden chance kwamba tunaenda kumuua Horoya kwa Mkapa.
Yeah.
Tunaenda kumuuaje? Tayari maandalizi tushafanya ya kutosha, kwa sababu Simba haina shaka ndani ya miaka mitano minne robo finali ni kitu cha kawaida. Hamna kitu ambacho kinaweza kutuzuia kama sisi wana Simba, sababu Simba yetu tunaijua kwamba inapofikia masuala ya kimataifa kwa Tanzania ni Simba pekee, hamna klabu nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya tunaenda kumuua Horoya asubuhi tu. Yaani ile mechi inaanza tu saa 1 kick off. Mimi naamini mpaka half time ile Horoya tushamkandika goli 3. Tukirudi tunamalizia goli 1. Jumla goli 4. Nasema Horoya bye bye. Simba robo. Sasa tunaangalia kwenye robo tunaenda kupangwa na nani? Hata kaikuja tunalala naye mbele.
Ndio.
Kwa sababu Simba sisi hatuna masiara, tunatafuta nusu finali. Kwa hiyo mimi naamini kwa mechi hii do or die, lazima kwa Mkapa atoki mtu. Slogan yetu ndio hiyo hiyo, wo inda iko pale pale.
Jamani, makamu mwenyekiti anakwambiaje? Hatoki mtu. Horoya mapema tu. Tunakubali? Tunakwenda robo fainali? Tunaitaka robo fainali? Kwa hiyo tunasimama kwenye kwamba tunaitaka robo fainali. Kaka, hebu tuambie wewe unaitwa nani, alafu tuambie, je, robo fainali hiyo tunaitaka?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Daudi Paulo, ni mshabiki wa Simba.
Ndio.
Ndugu mwandishi, mahesabu yetu yako pale pale.
Ha?
Sawa? Sababu hizi mechi za group stage na za mtoano zinakuwa na utofauti.
Sawa sawa.
Hesabu yetu tunaona inaenda vizuri. Tushapiga hesabu. Ingawaje mwanzo tulianza vibaya na Raja hapa watu kidogo kama wakafanyaje? Wakatusema vibaya. Kwa hiyo hesabu zetu bado ziko pale pale, lengo letu linaenda kutimia pale pale. Tunataka tuwaonyeshe Horoya kwamba ukubwa wa Simba ndio wataujua Jumamosi kwamba Simba inakuwa na ukubwa gani. Kwa hiyo kwa maandalizi tuliyofanya na aina ya kikosi tulichonacho na muendelezo wetu kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa, na hichi tunaenda kutimiza lengo moja kwa moja. Sina wasiwasi kuhusiana na hilo.
Jamani, anakuambia hana wasiwasi. Labda mimi niwaombe wana Simba wenzangu, tuendelee kununua tiketi. Tiketi hapa zipo kwenu hapa. Viingilio vipo vya bei tu chipu kabisa. Wenzangu wa Karume, viingilio vyetu naona mmevijua, 3,000 mzunguko, 30,000 VIPA, VIPB 20,000 na VIPC 10,000. Unakosaje Mkapa? Unakosaje kwenda kuangalia mnyama anaingia robo finali? Eti mjomba, wewe unakosaje kwenda kumwangalia mnyama robo finali?
Asante sana. Kwanza
Najitambulisha kwa majina matatu. Sudi, naitwa Sudi Abdul Msoke, ni Simba kulia lia.
Ndio.
Ni kwamba kwa washabiki wa Simba walioko jijini Dar es Salaam na walioko nje ya Dar es Salaam, kuikosa hii mechi ni sawasawa na kujipiga kitanzi, kujiua mwenyewe kwenye mti huku ukiwa unajiona. Tena baya zaidi kwenye mechi kama hii na viingilio vilivyopo, na unaiona Simba inaenda kufanya maajabu mengine, tena maajabu makubwa, tena maajabu ya kumshangaza kila Mwafrika, alafu ukosa kwenye hii mechi, uumwi au una jambo lolote la dharura, hujafiwa, yani utakuwa umekosa sawa sawa na kukosa kuishi duniani.
Ai.
Kwa hiyo ni sawa sawa na wewe ni uko hai lakini ni mfu. Lazima ufike kwa Mkapa, na kufika kwako kwa Mkapa tukiwa watu 60,000, hata kama tusipofanya sherehe yoyote, ni kwamba lazima akiangalia tu Horoya amekwisha, akiangalia amekwisha. Ndugu zangu wana Simba, na waombeni sana, tukifika pale tuimbe hivi: chereko chereko Simba nusu fainali, chereko chereko Simba nusu fainali, chereko chereko.
Simba nusu fainali. Simba nusu fainali.
Chereko chereko
Simba nusu fainali.
Jamani, mnalisikia hilo? Hii umeambiwa chereko chereko nusu fainali.
Simba nusu fainali.
Kwa hiyo watu wametoka kwenye robo fainali, kwamba mnyama ameshaingia robo fainali anakwenda kwenye nusu fainali. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ndio, tuko pamoja.
Nikiwaambia, nikisema Simba Simba, kwa hiyo tunakwenda kuujaza sasa ule uwanja wa Mkapa.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Manake sisi ndio wenye kujaza ile full house. Au mnasemaje wazee wa Karume? Maanake kijiwe hichi najua ndio kijiwe kikubwa Karume kuliko vijiwe vingine, na ndio kinaongozwa na wanasimba wengi.
Kama kawaida.
Sijui ndugu zangu hapa, eti kaka unaniambiaje kuhusu mechi ya Jumamosi na Horoya?
Mapema. Bwana, kwa majina naitwa Hashim almaarufu, wenyewe wanapenda kuniita Chanongo.
Ah, Chanongo huyu huyu.
Huyu huyu Chanongo unamjua wewe. Yaani niseme tu Horoya kaingia cha kike.
Acha.
Yaani kujisaidia kwake lazima achuchumae. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sports Club, hizi ndio game zetu. Sisi game zetu huwa ni za kimataifa. Lazima akapasuke mtu kwa Mkapa. Kwa hiyo kamata kichinjio chako, tukutane tarehe 18 kwa Mkapa baba. Tunachinjia huku asubuhi tu.
Eh bwana.
Kwa hiyo tuje kwa wingi kwa sababu ya kuleta hamasa katika timu yetu, wachezaji wetu wapate morali ili Horoya afe.
Chanongo anakuambia kamata kichinjio chako. Kichinjio msije mkabeba kisu. Beba kadi yako ya N-card iwe na tiketi yako. Huyo Horoya lazima Horoya lazima
Afe. Afe.
ngapi labda? Nataka ziwe ngapi ngapi labda? Hebu niambie unataka ngapi? Jamani, eti mnataka ziwe ngapi huku jamani? Hizo ndio za heshima. Hizo ndio za heshima.
Ndio.
Kwa hiyo kilichomkuta Vipers, kilichomkuta nani ndicho kimkute Horoya? Au Horoya tumuongezee dozi?
Tumuongezee dozi.
Mnatamani pale mbele nani mumuone siku hiyo anawafumua fumua Horoya?
Da, Baleke.
Nani?
Baleke katikati Chama.
Kaka, kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Nani?
Wewe kaka na balaa.
Acha.
Huyo mtu hafai. Kama unataka kumjua Chama ni nani kwenye mechi muhimu kama hizi. Yaani Chama ana, yani unajua kuna watu wale wana slide open yani. Unajua wana slide open? Nenda pale utakuwa Mkapa ndio utajua Chama ni nani siku hiyo. Alafu kuna mtu anaitwa Moses P. Kaka, kuna balaa. Simba ina hatari. Simba ya moto. Jamani Simba!
Nguvu moja.
Jamani, kijiwe hichi cha kahawa hapa Karume wanakuambia Horoya hatoki kwa Mkapa. Wanakwambia wanaitaka robo fainali. Baada ya kutoka kwenye robo fainali, watu wanapiga chereko chereko ya kwenda kwenye nusu fainali. Mimi ni waombe tu hata walioko mbali, naomba mjipange, mje kwa wingi. Jumamosi tuna jambo letu, hatumuachi mtu salama. Tunakwenda kuitafuta robo fainali mapema tu. Hata mlioko mikoani, muda wenu ndio huu sasa wa kupanda mabasi. Bado siku moja, tuna Ijumaa ya kesho. Jumamosi tunakwambiaje? Usiku wa deni,
Au kawii
Haukawii kucha.
usiku wa deni.
kucha.
Haukawii kucha.
Au kawii kucha.
Kwa hiyo tunakwambia usiku wa deni au kawii kucha. Tukutane wapi?
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa afanyi nini?
Atoki mtu.
Kwa Mkapa afanyi nini?
Atoki mtu.
Makofi kwenu, makofi mengi. Mimi ningependa hapa ningewasikia mngeniambia Simba, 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 Simba. Tunakwambia tunaitaka nini?
Robo finali.
Basi ndugu zangu, mimi niwashukuru. Ninawaomba hata kama wengine hamjanunua tiketi, gari yetu ya tiketi iko hapo, nenda kanunue tiketi yako. Hata kama una kadi ya N-card, N-card ziko pale, utanunua kadi yako, utanunua tiketi yako. Tukutane wapi?
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa atoki?
Atoki mtu.
E bana, mimi niwashukuru watu wangu wa kijiwe cha kahawa Karume. Leo nimewaona, kumbe mko wengi. Mimi nilijua mko kidogo, kumbe mko wengi.
Umoja!
Simba!
Umoja!
Mna balaa nyie?
Hatari.
Mna balaa nyie?
Hatari.
Mmetisha.
Vibaya.
Mmetisha. Tukutane Mkapa. Tukutane Mkapa mapema.